Wanakusanya alafu wanafanya marejesho kwa yule mtu anayewatengeneza. Kwa hiyo swala bado linafanyiwa uchunguzi, kwa sababu sivyo vile ambavyo watu wamefikiria mara ya kwanza. Lina genge kabisa wanaofanya kama biashara. Kwa hiyo ndio maana tumeliachia kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa waendelee kulifanyia kazi, na mkuu wa mkoa ameahidi analifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani tumpe muda tuweze kupata suluhu ya hili swala.
Kwa kama jitihada za kuondoa kabisa hazitafanyika, badala yake mtajaribu kuwafanya wawe wafanyabiashara.
Jitihada za kuwaondoa kabisa zitafanyika. Ni lazima zitumike vitu vingi. Lazima itumike nguvu ya kisheria, lakini lazima pia uwape fursa. Fursa kwa nini? Hao wanaowatuma wengine ni wakina mama. Tumeandaa mikopo si zaidi ya shilingi bilioni 2 mwaka huu kwa ajili ya wanawake na vijana. Sasa kwa wale ambao wana nia ya kujituma wapate fedha, waanzishe biashara, watapata mikopo kuliko kuanza kuwatumia watoto kwenda kuombaomba barabarani, kukoswakoswa na magari, kukaa kwenye jua, ili wao mwisho wa siku wanapelekewa ile hela. Sio kama umeelewa? Kwa kuna tatizo la kiuchumi nyuma yake, na kuna tatizo pia la kijamii. Yaani huyu mtu ni mama anamtuma mtoto. Kwa hiyo lina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo kwa pamoja nadhani tunaweza tukafika mahali. Tuwape kwanza fursa za kiuchumi ili baadaye tuje tuwaulize, hivi nyinyi mmeshindwa kufanya biashara ndogo ndogo, mikopo mbona inatoka? Mbona bado mnatuma watoto huko